Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia afya na utimamu wa mwili na akili kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho. Tuko imara na tumekuwa na mazoezi mazuri sana wiki nzima baada ya kurejea kutoka Nyanda za Juu Kusini ambako tulifanikiwa kupata pointi 2. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunauchukua kwa namna yake pekee kwa sababu ni mchezo muhimu katika kutuelekeza kwenye mbio zetu za kuhakikisha tunapanda. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, wachezaji wangu wako tayari, wana hali, morali iko juu, tupo tayari kwa ajili ya mchezo. Na wachezaji wetu wote wako sawa na wote wamefanya mazoezi mazuri mpaka jana. Kwa hiyo tunaamini tuna kikosi imara kiko tayari kwa ajili ya mchezo. Ukizungumza kuhusu magoli mengi ni michezo miwili ambayo nimecheza ugenini, lakini ukumbuke michezo minne iliyopita hatukuruhusu goli hata moja. Kwa hiyo wakati unatafuta namna ya kufunga magoli mengi, ukumbuke unaacha mianya ambayo pia wapinzani wanaitumia, na ukumbuke tulikuwa away. Matokeo ya mechi za away zina tafsiri nyingi. Kwa hiyo mimi kwangu nimefurahi na performance ya timu yangu katika mechi za away, na tunaendelea kufanyia kazi mapungufu ambayo yanajitokeza siku hadi siku. Naamini tuko imara. Mimi kwangu na wachezaji wangu tunaichukulia ni mechi inayofuata katika mtiririko wa mechi ambazo ziko kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo tunaiangalia kwa heshima, tunaheshimu wapinzani wetu wote, wale tuliocheza nao na ambao bado hatujacheza nao. Kwa hiyo tunaangalia kwa umakini yale ambayo tunaamini tunatakiwa kuyafanya kwenye mchezo unaofuata. Wachezaji wangu wote wapo sawa. Kwa hiyo yule ambaye hata kuwepo ni yule ambaye kwenye plani ya mchezo wa kesho atahusika, lakini wachezaji wangu wote wako tayari kwa ajili ya mchezo. Lengo la timu yetu ni kuhakikisha tunapata nafasi katika moja ya nafasi za kupanda, na ili uweze kupanda unahitaji kushinda mechi. Kwa hiyo maandalizi yote yamejielekeza katika kutafuta pointi tatu, na mbinu ambazo nitazitumia na wachezaji wangu zitatuelekeza kupata pointi tatu muhimu kwa ajili ya msimamo wa ligi. Kwa habari ya dabi, siwezi kusema kwa sababu sitaki kuona wachezaji wangu wanatoka kwenye utaratibu ambao tumekuwa tukifanya kwenye michezo mingine.